Wanafunzi wa Yesu hapo ukianzia juu kidogo, Yesu akawa amemchukua Petro, Yakobo na Yohana akaenda nao mlimani. Akiwa kule mlimani anaomba, huku chini wako wanafunzi wengine 9 wamebaki. Sawa? Mathayo, Marko, Luka na wengine wakawa wamebaki kule chini. Katika kubaki kule chini, Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na mtoto wake ambaye yule mtoto alikuwa na pepo la kifafa. Akamchukua mwanae akiamini kwamba kwa sababu hawa pia huwa wanatembea na Yesu, wanao uwezo wa kufanya kama Yesu anavyofanya. Kwa sababu yule mtu alikuwa ameona vile Yesu anavyofanya. Sawa? Alikuwa amesikia vile Yesu anavyofanya. Kwa hiyo alipombeba mtoto wake akafika kwenye mkutano, kwa bahati mbaya akakuta Yesu hayupo. Akawaambia wanafunzi wake, muombeeni, mwanangu ana pepo la kifafa. Wanafunzi waliomba, sio kama hawakuomba, waliomba. Biblia inasema lile pepo halikutoka. Sawa? Sasa angalia Mathayo sura ya 10, hapa tuko sura ya 10 na ngapi? Ya 17. Sawa? Mathayo sura ya 10, Biblia inasema Yesu amewaita thenashara, amewapa mamlaka. Sawa? Yesu amesema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mathayo 18. Kwa hiyo agizo, amri imeshatolewa. Sawa? Lakini wanaletewa mtu ana pepo, wameshindwa kumtoa. Wameomba, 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 yule pepo hajatoka. Huyu pepo hajatoka. Ghafla kufumba na kufumbua, Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, twende sasa tushuke chini. Walipofika kule wakakuta mkutano mkubwa. Yesu anauliza kuna kitu gani hapa? Anasema huyu mtoto ana pepo la kifafa. Kuna siku anaanguka kwenye maji, kuna siku anaanguka kwenye moto. Nimeleta kwa wanafunzi wako wamtoe, hawakuweza. Sawa? Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi, enyi kizazi kisichoamini, nitakuwa na ninyi mpaka lini? Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachoonekana katikati ya wanafunzi, sababu ya kwanza ya kushindwa kutoa pepo, walikuwa hawana imani. Sawa? Amen. Walikuwa wanatembea na Yesu, sawa? Walikuwa wanaona kile Yesu alichokuwa anakifanya, lakini walikuwa hawaamini. Yesu abarikiwe. Wakati watazamaji wa nje waliwachukua hawa kwa sababu wako na Yesu, kwa sababu wanatembea na Yesu, kwa vyovyote vile Yesu anavyofanya hata wao wanaweza kufanya. Sio? Lakini zamu inapofika Yesu anawakemea, anasema enyi kizazi kisichoamini. Kumbe pana uwezekano wa kukaa katika uwepo wa Mungu alafu usiwe na Mungu. Pana uwezekano wa kuziona kazi za Yesu kwa macho yako alafu usiziamini kazi zake. Pana uwezekano ukawa na mchungaji, ukawa na mwalimu, ukawa na mtume, ukawa na nabii ambaye anafanya vitu ambavyo huwezi kuvifanya, pamoja na kwamba unakaa naye. Sawa? Bwana asifiwe. Alafu uzoefu unaonyesha hivi. Sawa? Uzoefu, sawa? Uzoefu unaonyesha hivi. Watu ambao wanakaa jirani sana na maji huwa hawaogi. Nimesema uzoefu, sio research, Sawa? Uzoefu. Yaani unakuta watoto wako hapa, ziwa liko pale tu ng'ambo pale, lakini unakuta katoto kamechafuka paka unasema haka vipi? Sawa? Uzoefu huo pia unaingia mpaka rohoni. Watu wengi wanaokaa kwenye mafundisho mazuri huwa hawatilii maanani yale mafundisho. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukienda mahali fulani pana chakula, wale watoto wa pale, yani ulaji wao, uwafuatilie wale watoto, Sawa? Yaani chakula kikiweka hapa, mara katoto kamerukia kwenye meza, mara kameshika kule, kula, kula, chakula kiko pale.
Pamoja na Yesu Kristo kwa muda wote waliokuwa na Yesu, kumbe walikuwa wamwamini Yesu. Na Biblia inafunua vyote, sawa? Inasema Yesu Kristo ametoka kugeuza hapa mikate mitano na samaki wawili, wamekula watu 4,000. Sawa? Lakini wanaenda kwenye chombo wanaanza kubishana tena. Wewe ndio uliyesahau mkate. Sasa itakuwaje sasa? Bado hawana imani, pamoja na kwamba ametoka kuona nini? Muujiza pale. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na kwamba wamemuona Yesu Kristo anatembea kwenye maji, lakini wanapoona dhoruba, alafu wamelala na Yesu, Yesu yuko kwenye kile chombo, badala ya kumwamsha Yesu, wanachukua unga wanaanza kurusha kwenye maji. Kuna uwezekano mkubwa sana ukazaliwa kanisani, ukalelewa kanisani, ukakulia kanisani, alafu usimwamini Mungu. Bahati mbaya ni kwamba unaendelea kukua na kuongezeka kanisani. Utakuwa mchungaji siku sio nyingi. Utakuwa mwalimu wa neno la Mungu siku sio nyingi. Utakuwa mtumishi wa Mungu, lakini huna imani. Umeona? Kinachokuvuta mpaka uingie kwenye huduma ni malezi na makuzi. Unahisi unajua kila kitu, kumbe hujui chochote. Unahisi unaweza kufanya kila kitu, kumbe huwezi kufanya chochote. Unahisi una imani kubwa sana, kumbe huna imani hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi tulishindwa kumtoa? Angalau wale wanafunzi wa Yesu walikuwa waungwana, kwa sababu wengine wangesema hiyo ndo kazi yake. Sawa? Yesu amemtoa, ndo kazi yake. Lakini hao wanafunzi wanasema kwa nini sisi tulishindwa? Sawa? Kwa nini sisi tumekemea pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni? Alipokuja yule jamaa akasema, mwachie huyo mtu. Alafu nikamwachia. Kwa nini yeye iwe hivi? Kwa nini sisi siwe hivi? Biblia inasema jioni, wakati wa jua kupunga, wamepumzika, wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha. Kwa nini sisi tulishindwa? Anasema moja, kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa na imani kama punje ya haradali. Haradali ni mti mkubwa sana, lakini ukiangalia mbegu yake inapopandwa ni kadogo sana. Sawa? Lakini pamoja na kwamba ile punje yake ni ndogo, ikiota huwa inakuwa na kuongezeka. Maana Yesu alikuwa anafundisha nini? Mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngekuwa na imani kidogo. Kumbe kutenda muujiza hapahitaji imani kubwa. Yesu asifiwe. Hapahitaji niwe na imani la kusema sasa kila kitu kinawezekana. Panahitaji tu kusema hata hili linawezekana, basi hivyo tu. Yesu asifiwe. Asifiwe. Hapahusishi kozi maalum, hapahusishi mafunzo maalum kwamba sasa umefuzu unaweza ukafanya. Yesu anasema mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngeweza kuambia huu mlima toka hapa uende baharini. Mlima ukiwa unasimama kwa badala ya jaribu, kwa maana ya lile pepo, sawa? Sio kwa maana ya kwamba mwende mlima Mbeya kusema Biblia inasema tukiwa na imani kama punje ya haradali tutawaambia huu mlima nenda baharini. Haya, nimekuja sasa mlima Mbeya, nenda baharini. Unaweza kutafsiri neno vibaya, eh? Mlima huu maana yake jaribu hili, jaribu gani? Ili pepo ambalo mlishindwa kulitoa, ndio mlima ulisimama. Sawa? Manake mngekuwa na imani kama punje ya haradali, mngeweza kuambia wewe pepo toka uende kujitupa baharini, pepo lile lingetoka. Ila kwa sababu hamna, imeshindikana. Kwa imani ikikosekana, muujiza hautendeki. Yesu asifiwe. Imani ikikosekana, uponyaji hautokei. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapokuwa wanaomba nje ya imani, wanaomba kwa jina la Yesu, lakini wana mashaka na kile wanachokiomba. Kwa jinsi ya nje hatuwezi kuona, lakini kwa jinsi ya ndani tunaona mawazo yao yanavyozunguka. Toka pepo, lakini anasema hili litatoka kweli?
Moyoni, mdomoni anasema toka na kuapisha kwa jina la Yesu, lakini moyoni anasema linaonekana ni gumu. Moyoni, mdomoni anasema vingine, moyoni anawaza vingine. Sawa? Yesu asifiwe. Asiye na imani anasema kinywani nitafaulu kwa jina la Yesu, lakini mawazo yake anamwambia, je, unaweza hizo hesabu? Sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kujifunza imani, chukua kikundi cha watu waliookoka, alafu usiwaambie nataka tujifunze imani, wape fursa kujieleza, aseme chochote anachojisikia kusema. Ni mwanafunzi, mpe fursa ya kusemea masomo yake. Sawa? Ni mfanyabiashara, mpe fursa ya kusemea biashara yake. Wanasema kama hali halisi ilivyo. Ndio. Yesu asifiwe. Kwenye syllabus maombi magumu, acha mchezo. Sijui nilianzaanzaje kuja kusema. Sawa. Kwenye maombi anasemaje? Kwa Mungu yote yanawezekana, lakini kwenye uhalisia anasema hesabu hapana. Hesabu ni kitu kingine kabisa. Sawa. Tuongee uhalisia mtumishi wa Mungu. Tuongee uhalisia. Sawa. Ila kwenye maombi aongee uhalisia. Tumeona? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni kitu gani hasa? Tukizungumza, mlishindwa kutoa pepo kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maanake imani yao ilikuwa imepungua. Alafu sasa kinachomuuma Yesu, kwa nini hawa jamaa wana imani ndogo? Sawa? Anasema enyi kizazi kisichoamini, nitakaa na ninyi mpaka lini? Yesu ana muda na wale wanafunzi. Sawa? Kwa hiyo kinachomuuma Yesu ni kwamba hawa watu ninao muda mrefu. Hawa watu nimewafundisha muda mrefu. Hawa watu wameona ninavyofanya siku zote. Nikitoa pepo wanaona, nikifufua wafu wanaona, nikitembea juu ya maji wanaona, nikigeuza mikate miwili wale watu 5,000 wanaona. Kwa nini hawana imani? Hicho ndio kilikuwa kinamuumiza Yesu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua kuna namna ambavyo watu wengi tu walikuwa hawamwamini Yesu, ila Yesu hakuwa na shida nao. Sawa? Ilikuwa imsumbui Yesu akikutana na watu wasiomwamini, lakini wanafunzi wake wasipomwamini ilikuwa inamuumiza. Kwa nini? Amekuwa nao, anawasemesha, anawafundisha, lakini bado hawana imani. Sawa? Asifiwe. Kinachoweza kumuumiza mtu ni pale mtu aliyemtarajia kumtia moyo alafu akamvunja moyo. Uliotarajia kuvunja moyo, watu wakikuvunja haina shida. Sawa? Kwa sababu umejiandaa kuvunjwa nini? Moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile ambavyo mtu ambaye ulijua huyu hapa kwa muda ambaye tumekwenda naye, tumekaa naye, vile ambavyo nimemfundisha, ana namna anavyomjua Mungu, ukikuta anafanya tofauti, inakuumiza. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomuuzi Mungu, yani watenda dhambi hawamuuzi Mungu kama warokole wanavyomuuzi Mungu. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Yaani mtu aliyeokoka akienda kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anakasirika zaidi ya yule ambaye hajaokoka. Kwa nini? Kuna namna ambavyo Mungu amejidhihirisha kwa huyu mtu. Ndio maana inakuja mpaka extent ya kusema akitenda dhambi aisalii tena damu. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aisalii kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo mtu alikwenda na Yesu. Kuna namna ambavyo mtu alimjua Yesu, aliingia mpaka kwenye huduma. Sawa? Asifiwe. Wanakuwa watu wachungaji, wanakuwa watu wahubiri, wanakuwa manabii, wanakuwa mitume, wanamtumikia Mungu, alafu baada ya muda fulani wanarudi nyuma. Sawa? Sasa ndio maana nafundisha kanisani. Unaweza ukarudi nyuma, alafu baada ya muda fulani ukarudi tena kanisani, lakini unaweza usirudi kwenye ufalme wa Mungu. Sawa? Ukabahatika kurudi kanisani kwenye dhehebu letu, kwenye dhehebu lenu ukarudi, lakini kwenye ufalme wa Mungu hujarudi bado. Kwa nini? Kwa sababu damu ya kukutakasa haipo tena. Kwa nini? Biblia inasema uliikanyaga damu ya Yesu Kristo, ulidharau.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona watu waliomtafuta Mungu kwa bidii wakaishi vizuri na Mungu alafu wakarudi nyuma, wakirudigi kanisani hawaeleweki. Sawa? Hawaelewekagi, nikwambie ukweli. Anaweza akakaa hapo baada ya miezi 6 akarudi tena nyuma. Akakaa hapo baada ya mwaka mmoja akarudi tena nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi tulishindwa kumtoa? Anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe mngekuwa na imani, kipengele cha kwanza, mngekuwa na imani, mlikuwa na uwezo wa kuliambia lile pepo la kifafa, toka mwache huyu mtu. Na lingemwacha. Ila kwa sababu mlikosa imani, mlishindwa. Sasa imani ni kitu gani? Ni kitu gani kiimani ambacho ninyi mlikosa? Waebrania 11:1. Waebrania 11:1. Hiyo imani hasa walioikosa hasa ni kitu gani hasa?
Waebrania 11 mstari 1. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sawa? Tumesoma kwenye Kiingereza, kwenye King James anasema now faith is a substance. Sawa? Substance ni kitu eh? Sawa? Wakati kwenye NIV Biblia ya Kiingereza inasema now faith is a confidence. Ujasiri. Kwa kumbe kukosa imani ni kukosa ujasiri. Sawa? Tukisema hana imani maana yake hana ujasiri kama hapa panaweza pakapitika. Sawa? Tukisema hana imani maana yake hana ujasiri kama ninaweza nikakifanya hiki kitu. Hana ujasiri. Ujasiri ni kujiamini. Sawa? Unaona watu wanasema hebu jamani jasiri. Tumesema hapa na nyoka pale, yeye anaenda tu. Tumesema haiwezekani, yeye anasema inawezekana. Ana nini? Ana ujasiri. Maana mtu akikosa imani anakosa ujasiri. Na kama anakosa ujasiri katika ulimwengu wa roho, anakosa kitu, anakosa substance. Kwa kumbe anaweza akaja mtu kwa Yesu alafu asiwe na ujasiri kwa Yesu. Anaweza akawa mtu anamwombea mwenzake alafu hana ujasiri, hana uhakika kama huyu mtu anapona. Sawa? Wewe ni shahidi. Tukianza hapa kusema, anakuja mtu anasema mimi hapa nimeathirika, niliathirika toka nazaliwa, sijui nina virusi vya ukimwi ni miaka 5 sasa. Nimekuja mtumishi, naomba maombi. Sawa? Alafu anakuja mwingine anasema kichwa tu kinanigomba, wakati fulani kinaacha, wakati fulani kinagomba. Wawili anakuja anataka maombi. Huyu wa virusi vya ukimwi unajua wanaanzaje kumhoji? Ulifanya kwa kweli mimi nilikuwa sijaokoka, tabia yangu. Ndio maana tumewafundisha mumtegemee Mungu. Sasa umeona madhara yake sasa. Hii haina tiba hii. Hii haina tiba. Kichwa. Oh, haleluya, kwa jina la Yesu achia. Sigara. Imeacha. Amen. Nenda na amani ya Bwana Yesu. Sawa? Hata katika unaona pana ujasiri wa kwamba hiki kichwa kitapona, lakini hivi virusi haviwezi kuondoka. Sawa? Hii ni kitu gani? Huu ni ukomo, ni viwango. Wako watu wana viwango fulani ya kwamba hili linawezekana, lakini hili haliwezekani. Na ni warokole wote ukiwatazama. Wote ni wachungaji ukiwasikiliza, lakini kuna kitu anajua kinawezekana. Ni kama vile ambavyo sisi ni warokole, tunaamini tu ya kwamba parapanda ikipigwa tunaenda mbinguni, lakini kuwa matajiri haiwezekani. Ni ukomo. Kwamba ninaweza nikasoma nikawa wa kwanza darasani. Tuna warokole, yani ukiwapa mitihani wanapata sifuri kabisa, lakini ni viongozi wa praise kanisani. Sio? Ukisema fundisha neno, analifundisha kwa uzuri kabisa, lakini ikifika zamu unampa mtihani anapata zero. Ni nini? Kuna mahali fulani pameaminiwa ya kwamba huku inawezekana. Kwa sababu ile Biblia uliposoma ukaielewa, kwa nini usisome hesabu uelewe? Yule aliyekusaidia kuelewa neno atakusaidia kuelewa na Kiingereza. Sawa? Lakini leo sasa Masomo ya sayansi. Sayansi hapana. Sayansi wanasomaga wanaume, tena wanaume wachache, sio wote. Sawa? Kwa hiyo anasoma nini? Amehamia HKL. Yesu asifiwe. Unasoma nini sasa? Nasoma tourism. Sawa. Unasoma nini? Nasoma medicine. Unasoma nini? Nasoma hiki. Ukiwahoji hawa watu, kila mmoja ana mtazamo ya kwamba hili ndo linawezekana, hili haliwezekani. Unaona shida? Kwa ule mtazamo, hiyo imani haijaishia huko, imekwenda mpaka kwenye huduma. Kwa sababu huyu jamaa ambaye ameshamwekea Mungu mipaka, kesho ndo anakuwa mwalimu wa neno la Mungu. Kesho ndo anakuwa mchungaji. Kesho ndo anakuwa mwinjilisti, anazunguka dunia nzima. Je, una ujasiri? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 10:38.
Waebrania 10 mstari wa 38. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mungu anazungumza. Sawa? Mwenye haki ataishi kwa ujasiri, kwa sababu tumesema now faith is a confidence. Mwenye haki wangu ataishi kwa ujasiri. Maana yake ujasiri, naenda naenda. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mtumishi mmoja wa Mungu anasema kabla hajafa yule baba alikuwa anahubiri, anasema kwamba mtu wa Mungu hanaga gia ya kurudi nyuma. Sawa? Asifiwe. Sasa alikuwa anatumia lugha nzuri. Alikuwa anasema a man of faith has no reverse gear. Sawa? A man of what? Of faith. Mtu wa imani hana gia ya kurudi nyuma. Kwa maana ya kwamba amekwenda, amefika mahali anaona huko hapaendeki tena, anapiga reverse gear, anarudi. Mtu wa imani harudigi nyuma, anaendelea mbele. Sawa? Akianza ameanza, akienda ameenda, harudi nyuma wala harudishwi nyuma. Sababu hana gia ya kumrudisha nyuma. Naamini mazingira yanasema haiwezekani, lakini imani inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Imani inasema hivyo. Soma hapo Marko 9:23. Marko 9:23 kabla sijaendelea huko tulikosoma. Marko 9:23. Marko sura ya 9 mstari wa 23.
Biblia inasema ifuatayo: Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Rudia tena kusoma.
Yesu akamwambia, ukiweza yote.
Taratibu taratibu.
Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Ukisoma ile neno ukiweza, kuna alama ya mshangao pale, si ni sawa? Kwenye Biblia yako, si ni sawa? Yule baba alipoleta mtoto wake mwenye pepo, yule tulimsoma Mathayo 17. Alipoleta wanafunzi wakashindwa, amemfikisha kwa Yesu, anamwambia ukiweza, unaweza ukatusaidia. Yesu anamwambia nikiweza, yote yanawezekana kwake amini. Kumbe shida haikuwa kwa Yesu, shida ilikuwa kwa yule baba. Sawa? Shida sio mimi Yesu. Shida ni kwamba yote yanawezekana kwake anayeamini. Yule baba, mstari unaofuata 24, anasema akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Imani, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maanake unaona sasa tunafika kwenye nafasi, kwenye zamu ya kutoka kwenye uhalisia, kwa sababu huwezi kuishi kwa imani wakati unaona vitu kwa uhalisia wako. Hauwezi kusema naishi kwa imani alafu unatazama mazingira halisi yanayokuzunguka. Hiyo sio imani hiyo. Sawa? Kama mimi ni mwanafunzi, mwalimu anaingia darasani, anafundisha topic ya kwanza, inaisha, sijaelewa. Anahamia ya pili, sijaelewa. Huo ndio uhalisia. Sawa? Huo ni nini? Uhalisia. Nimekaa dukani asubuhi mpaka jioni, hakuna anayekuja kununua. Huo ndio uhalisia. Sawa? Nimetafuta kazi miaka 3, huo ndio uhalisia. Lakini sipaswi kuishi kwa uhalisia. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Maana yake ni kweli mwalimu akifundisha sielewi, lakini nina imani nitafaulu kwa jina la Yesu. Ni kweli nimetafuta kazi, ni mwaka wa 3 sijapata, lakini nina imani nitapata kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini watu wengi leo tuko kanisani tunaishi kwenye uhalisia, ndio maana tuna mastress kibao. Sawa? Ukiishi kwenye uhalisia lazima utapata stress. Kwa sababu uhalisia siku zote, uhalisia ndo ule mtoto anadondoka kwenye moto, mtoto anadondoka kwenye maji, mtoto ana pepo la kifafa. Huo ndo uhalisia huo. Hiyo ndo hali halisi. Sawa? Kilichopo ndo hicho kinachoonekana. Huo ni uhalisia. Yesu asifiwe. Lakini imani, Biblia inasema ni kuwa na ujasiri, ni kuwa na uhakika. Maana imani ni kitu. Ndio maana nilikuwa nafundisha kushindania imani. Ni kitu ambacho shetani anataka akichukue na sisi tunalinda kisichukuliwe. Faith is a substance. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake akija mtu amefungwa lazima nione kufunguliwa kwake, kwa sababu tabia ya imani ina kanuni ya kuona mlango mahali ambapo hapana mlango. Yaani nikitazama hapa naona pana mlango, lakini kwenye uhalisia hapana mlango. Yesu asifiwe. Tabia ya imani, imani ina tabia ya kuona ng'ambo ya pili. Pana ukuta hapa, lakini imani inaona ng'ambo ya pili kule. Sawa? Imani inaona maisha bora katikati ya maisha yasiyo bora. Imani inaona kustawi mahali ambapo mazingira ya kustawi hayaonekani. Imani inaona kuinuka na kuangaza, lakini ukitazama uhalisia watu wote wanajitahidi kukandamiza kupeleka chini. Lakini kwa imani unaona unainuka, unasimama. Sasa unaona shida ya watu ambao tuko nao kanisani, shida sisi ambao tuko kanisani hatuna imani, tuna matumaini. Yaani mtu akishaibiwa kazi ndo anajipata ujasiri, namwamini Bwana atapata kazi majira kama haya mwezi ujao. Bwana alishaibiwa kazi mwezi ujao. Hiyo sio imani, hiyo ni matumaini. Sawa? Sio maana elewa kabisa, yani anaona dalili za kupata A ndo anaanza naamini A. Wewe umekuwaje? Hiyo sio imani, hayo ni matumaini. Watu wamepata hata ujasiri, wakikusanya kusanya hela, wakiona zimekaribia wanaanza, namwamini Bwana mwezi wa 6 nitakuwa na gari, namwamini Bwana. Basi una hela, nenda kanunue gari. Kisa cha kutudanganya unamwamini Bwana nini? Namwamini Bwana nitanunua pikipiki. Una hela ya kununua pikipiki, nenda sokoni kanunue pikipiki. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye ana imani ni yule anaamini kununua gari wakati hana chochote. Sawa? Hawa ni watu ambao wanaendaga kutafuta viwanja wakati hawana hela za kununulia viwanja. Hao ndio wenye imani. Yesu asifiwe. Vipi hiki mtumishi? Hiki ni kidogo sana. Hiki kiko uswahilini sana. Kana kwamba ana mahela ya kutosha benki, alafu anapo negotiate uwanja, hii nitakupa milioni 20 nakupa. 20 nakupa. Fanya 18. Sasa mimi nikijitahidi sana 19. Mwambie leta hiyo 19. Sawa? Ana negotiate vitu, hana hela, ana imani Bwana atanipa. Bwana libarikiwe. Hawaishi kwa mazingira yanayoonekana, wanaishi kwa mazingira yasiyoonekana. Yaani wao wakitazama wanamuona Yesu upande wa pili. Wewe unaona milioni 19, wao wanamuona Yesu. Ndio maana kanisa haliendi. Yesu asifiwe. Kanisa haliendi kwa nini? Limejaa watu wasio na imani. Limejaa na watu wanatazama uhalisia. Tukisema twende, mmoja anaanza kuangalia tuangalie na tuseme tuna uhalisia. Hawana imani. Sawa? Yesu asifiwe. Jamani, Ukristo sio natural. Sawa? Ukristo ni supernatural. Sawa? Asifiwe. Lakini walokole wanajitahidi Ukristo uwe wa kawaida, uwe uhalisia. Natural ni uhalisia, eh? Sawa? Supernatural ni sio ya uhalisia. Yaani supernatural ni kusema hapa ninaweza nikazama hapa nikaenda kutokea upande wa pili. Hiyo ndio inaitwa supernatural. Ndio maana tuna imani, ukinikifa leo mnapozika mwili wangu hapa, mwenzenu nimeshainukia upande wa pili. Imani ikikosekana, hata mtu akifa wengine wanamwacha Yesu. Unajua Watu wanamwacha Yesu kwa sababu kuna mchungaji amekufa. Na Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema naye akisitasita, Waebrania 10:38, akisitasita maana yake akitia hofu, akitia mashaka, akianza kuhoji. Sina uhakika sana kama inawezekana. Sina uhakika sana. Sijui, lakini mchungaji alisema inawezekana, lakini mchungaji bwana hajawahi kupitia haya. Lakini yote yanawezekana. Anajikakamua tena. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ili uzima uje, ili mafanikio yaje, ili baraka zije. Usipoishi kwa imani, na kufundisha, utapata stress. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Utapata stress. Sawa? Na kwa kipindi cha wikendi utapata stress. Na utaipata stress popote utakapokuwa. Sawa? Stress ni msongo, eh? Utashangaa una miaka 30 una pressure. Sasa hivi kuna vijana wana miaka 20 wana pressure. 20 years. Sawa? Na pressure kupanda, pressure kushuka. Zingine zinakuaga pepo. Zingine ni stress, mawazo. Sawa? Yaani unakaa usiku kucha, haulali, hauioni kesho yako, kwa sababu ukikosa imani kesho yako inapotea. Unaelewa? Ukipoteza imani, unaona kabisa nasoma, sijui kama nitapata kazi. Unamaliza, unaona upati kazi. Hauna imani, kwa sababu usifikiri ukisoma umemaliza wewe. Hapana, sikudanganye mtu. Ukimaliza shule unakwenda kutafuta kazi. Yaani nikufundishe, unaposherekea muujiza wa kwanza, nimepata ada, ujue Yesu asante, nimechaguliwa kujiunga na chuo A, lakini ujue ya kwamba kule pana ada. Yaani mtu akichaguliwa tu kujiunga na chuo, linaibuka jaribu la ada. Hamjawahi kufikiria? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa uwazi ada kabisa kabla hujajiunga na chuo, kabla ya uchaguzi, kabla ya kupata nafasi ya shule, hujawahi kuwaza ada. Ilipotokea nafasi tu ya shule, ada. Bwana ni mwema, anatoa ada, linaibuka jaribu. Masomo ni magumu. Mwalimu anafundisha, anatoka kwenye kipindi, huelewi lolote linaloendelea pale. If you take this, you multiply by this. Kuna walimu wanafundisha wanaongea tu na ubao. If you take this, you multiply by this, you get this. So if this minus that, if you remember that formula we talked last week, you add with this one. Mwalimu naye ni shida bwana. Yaani tunasoma hapa anakumbusha kanuni za wiki iliyopita. Tatizo hili tayari. Hivi nilianzaanzaje? Mawazo yanaanza kuja. Nilianzaanzaje kusoma haya masomo? Sawa? Au kuyawaza hayo kabla ya kufika shule. Yesu ni mwema katika hizo hali zote anakuvusha. Ghafla umemaliza chuo.